Comrades Ria, Comrades Power, Comrades Wisdom. Bas, asanteni sana. Naomba tuketi kwa sababu tuko kanisani, kina mama tuketi, alafu ndio tuzungumze. Tuketi, tukae tu pale ndio tutazungumza baada ya hii. Asante sana. Asanteni sana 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 sana. Thank you very much. Asante. Vile mmesikia, mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ndiye mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na governor wa Homa Bay County. Na tumekuja hapa leo kusherekea maisha ya baba. Na acha nianze kwa kumshukuru sana mwenyeji wetu governor wa Kilifi Gideon Maitha Mung'aro kwa kutuandalia sherehe hii ya kanisa ya kumkumbuka baba na pia kusikiza neno la Mungu. Na pia nimshukuru sana Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwa sababu kuanzia Thursday, Friday, jana Saturday na leo Sunday, jana Saturday tumekuwa huko Mombasa na ameandaa sherehe ya kukata na shoka pamoja na viongozi wa Pwani, CS Hassan Ali Joho na wabunge wote ambao wako hapa. Asanteni sana kwa kumheshimisha baba ingawa hayuko leo. Mumemuonyesha mapenzi kubwa sana. Tuwapigie makofi viongozi wetu kwa hiyo ambayo wamefanya kumheshimisha baba. Na pia nishukuru wanachungwa kutoka Kenya nzima, kona zote za Kenya, na sana sana wanachungwa hapa Pwani kwa kuonyesha baba heshima kubwa sana kwa ile sherehe ambayo tumefanya. Na kweli kwa hii siku ambazo zimepita, Wakenya wameona ya kwamba chama cha ODM ndiyo kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, na ndiyo kiko na wanachama wengi zaidi hapa Kenya. Na kama chama tunajivunia kuwa na structures. Ilikuwa siku 30 tu baada ya baba kufa kutuacha. Na leo mimi najua mahali baba yuko amefurahi sana, kwa sababu hakuna mahali baba alipenda kama hapa Pwani. Kila wakati baba alikuwa hapa Kilifi, Kwale, Mombasa, Taita Taveta, Tana River, alikuwa anapenda hapa sana, na pia alikuwa anapendwa sana hapa. Na kuonyesha hiyo upendo hapa Kilifi, wakaangalia kutoka MCA, MPs, governor, senator, wote ni OD. Na niwaletee salamu ya party leader wetu mpya, party leader Dr. Oburu Oginga, ambaye ndiye sasa kiongozi wetu, kinara wetu ambaye tunamfuata hapa katika chama. Alikuwa awe hapa na sisi leo, lakini hakuweza kufika kwa sababu ya shughuli zingine, lakini alisema niwasalimie. Mumepokea? Mumepokea salamu? Na mimi nataka niseme hivi nikienda kumalizia. Baba alikuwa kiongozi wa generation. Alikuwa kiongozi mmoja kwa miaka 40, na hakuna siku sisi tutasema ya kwamba tutakuwa na baba mwingine hivi karibuni. Baba was a once in a generation leader. Kwa hivyo hakuna kiongozi mmoja wetu hapa ambaye anaweza kusema mimi nitakuwa kama baba ama mimi nitakuwa baba. Lakini sisi kama viongozi ambao wako hapa, wamezungumza hapa, tukishikana pamoja, tukishikana tusiwachane, tunaweza fika ngazi ya kufikia labda nusu ama robo ya mahali baba alikuwa amefika kama kiongozi. Na baba alisema kwa ile speech yake, alisema, na pastor wetu ameirudia hapa, Bishop. Baba alisema, I've been to the mountain top. I've seen the glory land. I may not get there with you, but together you will get there. Keyword hapo ni together. Ambia jirani yako together. Together.
Shika mkono ya jirani yako, sema pamoja. Pamoja. Together. Together. Together tutafika Canaan. Baba alijua lazima tushikane. Tunaweza kutofautiana kwa mawazo. Huyu aseme nataka hivi, mwingine aseme nataka hivi. Lakini mimi ile ambayo imenifurahisha, kila kiongozi ndani ya chama wamesema watakuwa wa mwisho kuachia chama ya baba ianguke chini. Kwa hivyo wote wanataka chama ikae pamoja. Hata tukitofautiana kwa mawazo, tutapambana tu hapa ndani ya ODM. Hakuna mtu anatoka, hakuna mtu anaenda mahali popote. Sisi wote tukae wapi? Sisi wote tukae wapi? Ndani. Ndani ya chama cha ODM. Hiyo ndio mimi nataka kuomba viongozi wenzangu. Hakuna mtu anaondoka, sisi wote tukae ndani. Sisi wote tukae ndani. Na sisi si wakora. Baba alituacha hapa tukiwa ndani ya broad-based government. Na sisi tumesema tutakaa hapo ndani ya broad-based government kwa sababu ilikuwa kitu ambayo ilifanyika mchana. Na wakati tutataka kusema vile tutaendelea 2027, tutazungumza kama viongozi, tutazungumza na wanachama, tutaamua hii ndiyo njia ambayo tunaenda together pamoja. Governor Mung'aro na Governor Abdulswamad, tuko na test hapa mbele kwa siku 10 ambayo inakuja. Wale ambao wanasema ODM imeisha, ODM imesambaratika, ODM haina umaarufu, wanatungoja kwa siku 10 ambazo zinakuja. They are waiting for us in the next 10 days. Wanaangalia huko Ugunja, wanaangalia huko Kasipul kwangu, na wanaangalia hapa Magarini. Wanasema tukipoteza kiti yeyote, au watafurahia wakisema ndio hiyo ODM imeenda chini. Lakini mimi najua chama cha ODM iko ngangari, iko imara na itashinda kiti ya Magarini. Harrison Kombe atakuwa mbunge mpya wa Magarini. Boyd Were atakuwa mbunge mpya wa Kasipul. Moses Omondi atakuwa mbunge mpya wa Ugunja katika chama cha ODM. Hapo ndani ndio tukae. Na sisi hatuyumbiyumbi, hatuna wasiwasi, hatuna mdomo mingi, hatuna uchochezi, tunachapa nini? Kazi. Asante sana, na nichukue fursa.